Zetu, Rais Uhuru Kenyatta ametoa makataa ya juma moja kwa Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba ardhi yoyote na hata shule zilizo chini ya ufadhili wa makanisa zimerejeshwa mikononi mwa makanisa hayo. Rais ametaja kwamba hiyo ni mojawapo ya njia za kumkumbuka Askofu Emeritus John Joseph Njenga ambaye ameandikisha historia kama askofu wa kwanza nchini Kenya kuzikwa kwenye mazingira ya kanisa Katoliki la Holy Family hapa Nairobi. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho alihudhuria ibada ya wafu ya askofu huyo na hii hapa taarifa yake.
Waumini wa kanisa Katoliki kutoka pembe tofauti za nchi walikongamana kwenye uwanja wa kufuzu wa chuo kikuu cha Nairobi kwa misa ya wafu kumpa buriani za mwisho mwenda zake askofu mstaafu Emeritus John Joseph Njenga aliyefariki tarehe 4 mwezi huu kutokana na matatizo ya mwili akiwa na umri wa miaka 90. Askofu mmoja baada ya mwingine wakimmiminia sifa mwanafunzi wa kitambo wa shule ya sekondari ya Mang'u aliyechagua kusomea ukasisi badala ya somo la udaktari alilokuwa ameitiwa kwenye chuo kikuu cha Makerere. Njenga alistaafu mwaka 2005 katika kanisa Katoliki la Mombasa alikohudumu kwa miaka 17.
Njenga was a bishop not only of the Catholic Church, not only of Mombasa or Eldoret, but he was of the whole world.
Archbishop Njenga has been a friend of mine for 73 years.
Baadhi ya viongozi wakuu serikalini wakamtaja Askofu Njenga kama mkarimu aliyekuwa na ndoto tele kuhusiana na masuala ya kijamii. Zaidi ya taasisi 50 za masomo nchini kama vile shule ya msingi ya Njenga na ile ya sekondari ya Bishop Njenga, zote zilifadhiliwa na mwenda zake. Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake wakaahidi kuendeleza imani ya kigogo huyo wa Injili kwa kuhakikisha kwamba nidhamu imerejea shuleni.
Even as we celebrate his life today, we need to revisit that discussion that was there between the state and the church, especially on matters to do with the integrity of our education and the morality of our children.
We need to be able to get back to that level where church-sponsored schools must be allowed to mentor our children.
Na si hayo tu, rais akaitaka Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba kwa kipindi cha juma moja lijalo, ardhi yoyote ile na hata shule zilizo chini ya umiliki wa kanisa zimerejeshewa makanisa husika.
You have 1 week in which to restore all church-owned land and schools back to their rightful owner.
Hatimaye mwenda zake alizikwa kwenye chumba maalum takatifu katika kanisa Katoliki la Holy Family Basilica, akiandikisha historia kama askofu wa kwanza Nairobi kuzikwa kwenye mazingira ya kanisa. Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News.